Oh yeah, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Dar Trend. Ni wakati mwingine pale ambapo Dar Trend tunaamua kukuletea up to date kama hii hapa. Wewe cha kufanya tu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Trend na maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakusogezea updates kama hizi hapa. Bwana, tunakuletea story ambayo inamhusu Harmonize ambaye amekuwa akiongelewa sana na akizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ijulikane kwamba Harmonize amerelease mapenzi yake mapya toka tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, siku ambapo Harmonize ameamua kutambulisha mapenzi mapya akiwa yeye na mpenzi wake mpya, tunamzungumzia Kajala Masanja. Sasa vitu vimekuwa vingi sana katika mtandao wa kijamii na tumeona kwamba katika hizi siku za hivi karibuni kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa pili ni msanii pekee ambaye amekuwa akizungumzwa sana na kufuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Kiukweli Harmonize amekuwa haishi matukio katika mitandao ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao siku za hivi karibuni wamefuatiliwa sana na kila mtu kuongea lake kuhusiana na Harmonize, wamekuwa ni wengi sana na matukio yamekuwa mengi sana, na naweza tu nikakukumbusha baadhi ya matukio ambayo Harmonize ameyafanya na watu wamekuwa wakiongea sana na kuonekana kwamba yani anakuwa ni mapya machoni kwa watu, na watu wamekuwa wakitoa comment, kila mtu amekuwa akiongea yake. Nikukumbusha tu kwamba baadhi ya matukio, tukianza na tukio la kwanza ambalo amelifanya Harmonize na kumfanyia Kajala Masanja, ni tukio ambalo aliweka picha ambayo alikuwa anachora tattoo ya Kajala tattoo ya herufi ya kwanza ya jina la Kajala Masanja, akachora sehemu ya shingo ya upande wa kushoto, lakini pia Kajala naye akaonekana amechora hiyo hiyo tattoo ambayo yeye alikuwa amechora herufi K, herufi H ambayo ni herufi ya kwanza ya jina la Harmonize. Tukio la pili ambalo Harmonize ameendelea kulifanya ni tukio ambalo ameonekana amewapeleka shopping kwenda kuwafanyia shopping wawili hawa, Kajala Masanja na mtoto wake Paula. Maana wanasema unavyokuwa unapenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo Harmonize alichofanya kwamba amependa na mtoto wa Kajala Masanja pia ameonekana pia akiwafanyia shopping na vitu kama hivyo. Tukio la lingine pia ambalo watu wamezungumzia sana ni tukio ambalo ameonekana Harmonize aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akimsifia Kajala Masanja kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasema kwamba zile breakfast zake za kila siku, na alikuwa anasema kwamba breakfast zako za kila siku uona sasa kitambi hicho kimeanza kuchomoza. Hii nilikuwa sipati kipindi cha nyuma, nilikuwa nimezoea msosi mmoja ambao nilikuwa naupata saa 10, sisi kwetu tunaita pasi ndefu. Hii ni caption ambayo, hii ni post ambayo aliposti, ameweka picha yake yeye na Kajala Masanja, na hiyo ndio ilikuwa ni caption aliyoandika chini ya posti. Na hii nayo pia imezungumziwa sana na watu katika mitandao ya kijamii, wamezungumza sana na kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana na hii hapa. Asa pia kuna tukio lingine ambalo limefuatiliwa sana na kuongelewa sana pale Harmonize alionekana aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, alipost picha na kuandika caption ambapo picha ilikuwa inamuonyesha kwamba ni kama yuko studio na anaandaa wimbo, na ni kweli alikuwa anaandaa wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa CRDB Bank. Lakini pia tunajua kwamba toka mwanzo Harmonize alikuwa ni balozi wa CRDB, na ikawa tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanajua kwamba sasa hivi Harmonize hayuko tena na hii hapa kampuni ya CRDB Bank ambayo ni benki ambayo inafanya vizuri hapa nchini Tanzania. Sasa usiku wa jana Harmonize ameonekana akiperform katika jukwaa ambalo liko limeandaliwa na CRDB Bank, na walikuwa wanazindua.
Walikuwa wanazindua huduma yao moja ambayo ilikuwa inaitwa Upsim Bank, ambayo jana wamezindua, na Harmonize amehusika kama barozi na amehusika kama mtoa show katika tamasha hilo na ku renew mkataba wake ambao Harmonize ataendelea tena kufanya kazi na hawa CRDB Bank. Ijulikane kwamba Harmonize alikuwa na issue yake ambayo alikuwa anaifanya mwanzoni sana mwa mwaka huu, ilikuwa inaitwa In The Club, na alionekana Harmonize akiwa anatafuta wadhamini, na watu wakawa na mambo mengi za kujiuliza kwamba ni kwa nini Harmonize atafute wadhamini. Ina maana kwamba hana wadhamini mpaka aanze kutafuta wadhamini. Kwa hiyo CRDB Bank bado ni watu ambao wanafanya na kazi naye, na hii imekuwa ni kama utaratibu kwa wasanii kutafuta makampuni na vitu kama hivyo kwa ajili ya kufanya navyo kazi, kuwa kama barozi. Hii inakuwa inawaletea unafuu kwa sababu inakuwa inawaboost sana katika vipato vyao. Hasa jana CRDB walikuwa wanazindua huduma yao ambayo ilikuwa inaitwa Sim Bank, na Harmonize ndo amehusika kuwa kama barozi wa sio kama ni barozi pia kahusika barozi wa CRDB, na vitu vingi sana ambavyo vimetokea baada ya hapo. Unajua kwamba Harmonize anavyokuwa sehemu anakuwa hawezi kutoka bila kufanya tukio. Sasa tukio ambalo amelifanya katika issue hii ambayo alikuwa anafanya jana, katika party ambayo alikuwa anafanya jana, ni tukio ambalo alionekana katika stage, alionekana kumtambulisha sasa kwa watu ambao walikuwa katika ile party, mpenzi wake tunamzungumzia Kajala, na kuahidi atamfungulia account katika benki hii ya CRDB. Na nukuu maneno alivyokuwa anasema kwamba alimuita Kajala akamwambia, akamtambulisha, akamwambia kwamba kesho nitakufungulia akaunti wewe, lakini pia nitamfungulia akaunti Paulina, tunazungumzia Paula, lakini pia nitamfungulia akaunti Zuu, mtoto wangu Zuu. Hiyo ni nukuu ambayo hayo ni maneno ambayo alikuwa anazungumza Harmonize alivyokuwa akiwa katika stage ya party ya CRDB Bank ambapo walikuwa wanazindua huduma yao mpya ya Upsim Bank. Sasa watu wamekuwa na vitu vingi sana vya kujiuliza kutokana na hii hapa issue ambayo imeonekana, na akisema kwamba anawafungulia akaunti au akaunti tatu hawa Kajala Masanja, Paula na Zuu mtoto wake. Sasa hivi vitu vimekuwa na vimeongelewa sana. Ikumbuke kwamba Harmonize hizi siku za hivi karibuni amekuwa akizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na alikuwa hakatiki sana katika vinywa vya watu. Sasa dondosha komenti yako hapo ili kuonyesha kwamba wewe unamshauri nini Harmonize afanye na nini ambacho anaweza akafanya aendelee kuwa hivyo, au kuna vipi ambavyo anaweza akafanya kuhusiana na hii hapa issue na cup yake ambayo anaendelea nayo. Okay, wewe mimi tunakushauri kwamba kuwa karibu kabisa kwa up to date za Dar Trend ambazo zinaendelea kudondoka kila siku kila saa, na kwa wewe ambaye huja subscribe unaweza tuka subscribe, lakini pia ukagonga alama ya kengele ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakudondoshia story na up to date za town. Okay, bye bye.